Kama wadau tunapenda pia kulipa pole jeshi la polisi, kwamba tusema tunawapa pole sana kwa kuondokewa na ofisa wao, kwa sababu tunajua kwamba gharama ambazo zinatumika kuwapa mafunzo maofisa mpaka wanafikia cheo kama alichofikia ndugu Masoud Mohamed, maana kwamba jeshi limejituma vyema, jeshi lilimwandaa katika misingi ya uadilifu, jeshi lilimwandaa katika misingi ya nidhamu, jeshi lilimwandaa katika misingi mema ya ulinzi wa taifa. Kwa tumeondokewa na mlinzi wa amani, na Mwenyezi Mungu kwa kazi anayoifanya alikuwa akifanya duniani ya kuendelea kulinda taifa, kuwalinda binadamu na viumbe vyote ikiwemo wanyama, kwa sababu yeye alikuwa akifanya mambo ya law enforcement. Maana yake kwamba kazi aliyoifanya pia ilikuwa ni kazi ya ibada. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atampa mwongozo mwema. Kwa sote tunatakiwa tujifunze kwamba Mwenyezi Mungu yupo na tuendelee kumtanguliza kila mahali. Kwa niwaombe tu viongozi wa dini na Waislamu mbalimbali na wadau mbalimbali, kwa sababu tunasema dini zote hizi zipo kwa sababu sote tupo kwa sababu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na baadaye tuweze kufika mbele yake hali ya kwamba ametulizia. Kwa maana yake ni kwamba sote tuungane kumuombea dua, tumuombee Mwenyezi Mungu amsamehe ili kwamba aweze kumlizia. Na tuendelee kuwaombea ndugu na jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa moyo wa subira katika kipindi hichi kigumu walicho nacho. Mungu aendelee kuibariki Tanzania, Mungu aibariki Afrika na atubariki sote. Amin. Pia vile vile naomba niweke tafsiri sawa sawa, huenda labda ikajitokeza labda ikataka kuzua mijadala kwamba ni kwa nini taasisi ya Everlasting au mimi kama Hamisi Masudi imenigusa kwa Masoud Mohamed. Inaweza kusema labda kuna udini au kuna nini. Hapana. Kitu ambacho kimenigusa sana kwa Masudi, kwanza moja, katika utendaji kazi wake, na pia vile vile amesikika hivi karibuni akiwa sehemu mbalimbali, hata akiwa maeneo ya kazini katika uniform, aliendelea kumtukuza Mungu wake. Manake ni kwamba sisi kama au mimi kama mimi nakiri kwamba mtumishi yoyote wa umma, yani public servant, akiwa na hofu ya Mungu atakuwa ni mtenda haki. Kwa kwake yeye kimetugusa kwanza, alikuwa ni mcha Mungu. Kwa swala tu la kwamba kuwa na ofisa ambaye ni mcha Mungu, ambaye alikuwa akidhihirisha imani yake, akidhihirisha matendo yake. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba huyu mtu alikuwa ni mcha Mungu. Na ndio maana tunajaribu kutazama, hata nyinyi wanahabari mnavyorusha nani zake, tunajaribu kutazama kwamba wananchi wanatoa maoni gani, wadau. Kwa tuna kila mwananchi anamwombea safari njema. Kila mwananchi amepatwa na sikitiko dhidi ya kifo chake. Maana tunasema kwamba katika swala la ile dhima ya polisi kwamba kujenga jeshi lenye uweledi, jeshi ambalo litashirikiana na raia katika kupambana na kufichua uhalifu, kwamba tunasema kwa ofisa huyu alikuwa amejenga hiyo linki. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye ni muhimu na ni mtu ambaye alikuwa ni kijana kama sisi katika uchapaji kazi na kuendelea kuhudumia umma. Ndio maana tukasema hili ni funzo. Maanake maofisa mbalimbali nchini, ziwe taasisi za serikali, ziwe taasisi binafsi, tunatakiwa tufanye kazi hali ya kwamba natambua kwamba sote ni wapitaji, na tufanye kazi kwamba tuwe tuna hofu ya Mungu. Ninapenda kuungana na familia ya marehemu Masoud Mohamed ambaye alikuwa ni ofisa wa polisi katika hii safari ya umauti ambaye imemfika mbele yake. Na kwa hakika sote tunakiri kwamba yaliyoandikwa katika vitabu vitakatifu katika Torati, kul nafsi zakatul mauti, kwake yeye yamemfikia. Tunaomba Mwenyezi Mungu amlizie, Mwenyezi Mungu amuondoshee yale ambayo amemkosea, kwa sababu sisi binadamu ni viumbe dhaifu na kwake ni wakosefu. Sambamba na hayo, Pia katika misingi ya kiutumishi, kwa mfano sisi kama taasisi ambaye mimi ni mkurugenzi, kuna vitu vingi sana tumejifunza kupitia marehemu Masoud Mohamed. Kitu cha kwanza tumejifunza swala la uadilifu. Kitu cha pili tumejifunza juu ya kumcha Mwenyezi Mungu katika kazi mbalimbali unapokuwepo. Kwa mfano tumeona yeye alikuwa ni mtu ambaye anapendelea sana kufanya ibada, kusoma maandiko matakatifu kwa mujibu wa imani yake, tunasema Qur'an tukufu, na ni kitu ambacho pia vile vile alikuwa ni ofisa mwema, anafanya kazi zake kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo sisi kama wadau tunaomboleza kwamba kifo chake pia kimetugusa, na hakika tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.